Mimi naitwa Omari Monko Mtaturu. Mimi nilikuwa nyumbani nikasikia kishindo, kuna mtoto wangu kaniambia, baba, nyumba ya Baba Kajuna imefanya nini? Imeanguka na kuna wanafunzi wako ndani. Inabidi nikimbie haraka. Kukimbia nikakuta kukiwa na wanawake hawana uwezo kuwatoa. Nikabeba watoto wawili nikawatupa nje, nikachukua mwingine nikatupa nje, ila wengine tukawa tunashindwa kuwatoa kwa sababu wamekandamizwa na kifusi. Kwa hiyo tukawa tunagonga nyundo mpaka tukafanikiwa kuwatoa.
Mmetumia muda gani labda kufanya uokozi mpaka mpowatoa watoto wote?
Muda kwa kweli inawezekana hata saa nzima, na kwa sababu tulikuwa tunahangaika na kutoa yale mawe, mara tugonge na vinyundo, kwa sababu msaada ulikuwa hamna, vinyundo vya kawaida tunatoa. Mwisho tukafanikiwa kuwatoa wote, ni sisi wananchi tu.
Labda kabla ya tukio kama hili kutokea awali, mlishi kuona dalili zozote ambazo zingeweza zikapelekea labda hata kutokea madhara kama haya, kwa sababu unaona ukuta ulivyojengwa huko eneo la juu sana?
Ile ni kweli, hata huyu wa nyuma yule aliyojenga pale, kuna kipindi tumemwambia abomoe ili afanye nini? Abomoe, uzito upungue, akose nyumba kabisa. Alafu baadaye nikaja kusikia amekuja na mbinu nyingine, anasema anajenga, anikarabati nyumba inakuwa haitaleta matatizo kwa nani, watu wa chini. Ndio matokeo yake akarabati ikaanguka.
Mlishi kuongea naye labda baada ya kuona dalili kama hizo?
Yeye hatukuongea naye sana, ile tulikuwa tunatumia watu tu, jamani, huyu akionekana bomoe juu kule uzito uishe. Baadaye aliporudi akaja kujenga chini hapo, kujenga ndio matokeo yake ikatokea hiyo.
Tumepata taarifa kuna watoto ambao wamepoteza maisha. Je, wote walipoteza maisha hapa hapa wakati wa uokoaji au kuna wengine ambao wamepoteza maisha baada ya kufika hospitali?
Hapo wakati tunafanya lile zoezi, kwa kweli hatukujua, sisi tulikuwa tunawatoa, tunawakabidhi watu nje kule, tunawatoa tunakabidhi watu nje kule. Wa nje ndio walikuwa labda wangejua huyu amekufa au hakufa. Ndio tulipowatoa tukauliza, wakasema wamepelekwa hospitali. Alafu baadaye tukaja kuambia bana, wale ambao mlikuwa mnawaokoa watatu wamefariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.